Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kamsisi wilaya ya Mlele mkoani Katavi, Leonard Mapinda, miaka 51, ameuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mlele ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Alhaji Majid Mwanga, amelaani kitendo hicho na kuagiza jeshi la polisi kuwasaka watuhumiwa. DC Mwanga amesema marehemu ameuawa majira ya saa 8 usiku kuamkia tarehe 21 mwezi wa pili 2023 katika kata ya Kamsisi, ambapo watuhumiwa baada ya kutekeleza lengo lao walitokomea kusikojulikana. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa niombe sana ndugu zangu, tuchukue tahadhari za dhati kabisa. Mimi Mheshimiwa Rais amenileta hapa, kazi namba moja niliyoambiwa ni kuhakikisha haya mauaji yanaisha. Kwa hiyo CD na timu yako, nikuombe tu na nakushauri na nakuelekeza, jeshi la polisi likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mkishirikiana pamoja na wananchi wetu wa eneo hili na wilaya nzima ya Mlele, kuwatafuta hawa watu waliofanya unyama huu usiku na mchana, na tuwapate ili sheria ichukue mkondo wake, na itakuwa fundisho kwa watu wengine. Siku ya siku tutakuja kuongoza makaburi, itakuwa sawasawa hii? Naam, tutakuwa tena sisi ni viongozi. Kama unaongoza makaburi hautoshi. Kwa mimi sipo tayari kuongoza makaburi. Nimekuja hapa, huu ni msiba wa pili ndani hata mwezi mmoja hujaisha. Ilitokea kule kata gani ile kule tukotoka siku ile? Ilunde. Watu wamevamia, wamemuua. Leo hapa tena hivyo hivyo. Kwa kina mama na kina baba, kama yuko mtu mwenye taarifa yoyote ile, siku ile nilitoa namba yangu ya simu, ninaomba mshirikiane na sisi kutupa taarifa. Niwaombe sana ndugu zangu, tukikaa hapa tuendelee kutafakari tatizo hili tunalimaliza kwa kiwango gani. Watu wanakwenda kupiga ramli, anaambiwa huyu ndio mwizi wako, anakwenda kumkata mapanga. Kweli lazima tufike hatua, kama mnatumia ramli mtumie kwenye mambo yenu mengine, lakini sio ya kukatana mapanga. Kwa leo msiba uwe ni fundisho kwetu sisi sote kwamba leo ukiona hili ni jambo la kawaida, linaweza ikawa jambo la kawaida kwako pia. Lakini niwaombe sana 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 viongozi wa jadi wa makabila yote sisi ambao wako hapa Mlele, tukae na ndugu zetu tuwaombe. Kukiwa na tofauti zozote, basi twende kwenye vyombo vya serikali. Kwa tutatoa gari moja kwa ajili ya kusindikiza mwili wa marehemu. Kwa niombe sana tushiriki kwa pamoja kuomboleza jambo hili, lakini iwe ndio mfano kwa jamii yetu kwamba hili jambo hatulitaki tena litokee katika wilaya yetu ya Mlele.
Kwa kikao cha dharura tulizungumzia hili nikishirikisha sungusungu tukiwa na mtendaji, tukaona kwamba tuite kwa kikao cha dharura ili kulizungumzia hili. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakupongeza sana, na sisi hili natutia nani wasiwasi sana. Tunaomba tu ushirikiano wako kama ulivyotoa huu. Penda kushukuru sana.
Wamsamehe madhambi yake aliyofanya kwa kujua au kutokujua.
Kwa msiba huu. Msiba kwa ujumla ni mkubwa na sio mzuri kwa jinsi ulivyotokea. Lakini mimi kwa upande wangu, kwa kazi yangu, nina vijana wangu hao wa jeshi la akiba, mgambo, na imani katika kata yako wapo. Wapo wakishirikiana na sungusungu, na imani wakishirikiana vizuri, hakuna tukio tena jingine litatokea la staili hii, wala hata ule wiziwizi mwingine kama upo. Sasa